Imempendeza Mungu kuwa hai muda na wakati kama huu. Kuelekea mechi yetu ya kesho, sisi kama Namungo tumejiandaa vizuri kiutimamu wa mwili na akili kuhakikisha kwamba tunaenda kuwakilisha vema nembo yetu ya Namungo kwenye mechi ya kesho. Tunajua ni mechi ngumu, tunacheza na Simba ambao wametoka kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni international, lakini halituzuii sisi kukamilisha jambo letu tulionalo juu ya mechi ya kesho. Tunaamini kwa maandalizi tuliyofanya na tuliyojipanga itakuwa ni mechi nzuri na tutapata matokeo. Tunawaheshimu Simba, lakini kuheshimu kwetu kutatufanya sisi tucheze kwa tahadhari zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba jambo tunalolipanga kulipata tulifanikiwe. Kwa hiyo maandalizi yetu kwa kweli kuelekea mechi ya kesho yamekamilika. Kila mmoja katika kila idara yake ametimiza majukumu yake vizuri. So tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni mechi nzuri. Tuwaombe tu mashabiki wetu waje kwa wingi, waendelee kutusupport, waje wapate burudani kwenye mechi ya kesho.
Naingia kwenye mchezo huu mkiwa mmetoka kujeruhiwa na partner wa Simba kwa maana ya Yanga. Mnakuja hapa nyumbani, pengine alama tatu kesho zina umuhimu gani hasa kwenye mechi hii mkiwa mko nafasi ya tatu?
Kila mechi tunayocheza kwetu sisi ina umuhimu. Bahati mbaya sana tulipoteza kwa Yanga na tulifanya makosa ambayo yalitugharimu. Tumeyafanyia kazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu tu atupe uhai, atupe nguvu, atuamshe salama. Yaliyotokea yalishatokea, tulishayasahau, ila yanabaki tu kutupa funzo kwamba tunahitaji kucheza kwa umakini. Tunacheza na Simba ambao aina yao uchezaji na Yanga sio tofauti sana kwa namna ya wachezaji walionao kwenye timu zao. Lakini haituzuii sisi kucheza mpira wetu, kusimama kwenye falsafa yetu, kutimiza malengo yetu, kuendelea kupambana kwa ajili ya timu yetu ili iweze kufikia malengo katika nafasi tatu za juu ambazo ndizo lengo letu kuu kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo focus yetu sio kwa ajili ya mechi ya kesho tu ya Simba, no. Kila mechi inayokuja kwetu sisi ina umuhimu na ina uzito wake. Mechi ya kesho ya Simba tunaipa uzito kama ambavyo tuliipa mechi ya Yanga na kama pia tunavyozipa mechi zingine. Lakini tutacheza kwa tahadhari zaidi. Kama nilivyosema, Simba ametoka kucheza kwenye mashindano ya kimataifa, wana wachezaji wengi ambao wana uzoefu. Haituzuii sisi kucheza mpira wetu. Tunaamini yale yote ambayo tuliyafanya kwenye mechi iliyopita yakatugharimu, kesho hayawezi kujitokeza.
Na kocha, wakati mna istadi Simba kwamba ni timu ambayo inacheza vipi, mmefanikiwa kufahamu ni eneo gani ambalo Simba mkiwakamata basi kesho wanaweza kupigika?
Hiyo ni siri yetu. Tunajua uzuri wao uko wapi na mapungufu yao yako wapi. Labda nikudokeze tu, ukiangalia Simba ule mstari wao wa mbele, asilimia kubwa wafungi wao, wanafunga watu wengine tofauti na wao. Aina yao uchezaji tunajua wanachezaji. Wametupa kibarua lakini tumekisoma. Tunaamini wachezaji wetu wakizingatia tuliowafundisha, wakafuata yale ambayo watakayoelekezwa, basi naamini matokeo yatapatikana dakika 90.
Sawa. Mwalimu, kuna ugumu gani kucheza na timu kubwa mfano wa Simba ambayo katika michezo yake miwili hawakupata matokeo ya ushindi, wakiwa wanaingia kwenye mchezo huu pia wakiwa wanahitaji ushindi? Kunakuwa kuna ugumu gani kucheza na timu kubwa hasa ambayo imekosa matokeo ya ushindi katika michezo yake miwili mfululizo?
Ni pressure. Pressure inakuwa kubwa kwa sababu wao wanakuwa pressurized na wapenzi wao, kwa maana ya kwamba wanataka matokeo. Lakini pia na sisi tunakuwa na pressure kwa maana ya kwamba hawa wanataka watufunge, lakini na sisi pia tunataka tuwafunge. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kinahitaji tu kuwa na utulivu wa akili kwa wachezaji, kuwa na utulivu wa akili kwenye bench. Wanapokuja na pressure hiyo ya kutaka kupata matokeo mapema, ni sehemu nzuri ya sisi kuwafunga pia wao.
Kwa sababu kwa nguvu atakayokuja nayo kutaka kupata matokeo mapema, tukiwa watulivu zaidi ni kipindi ambacho sisi tunaweza tukawafunga mapema zaidi kuliko wao watakavyoweza kufanya. So kukosa kwao matokeo huwa kunakuwa na pressure kubwa. Wanacheza, wanaangalia mashabiki wao, wana pressurize, lakini pia wanapiga pressure kwenu ninyi wapinzani, kwa maana ya kwamba mchanganyikiwe ili waweze kupata matokeo mapema. Muda unavyozidi kwenda, kama umefuatilia mechi za hawa kubwa, muda unavyozidi kwenda unaona wanachanganyikiwa. Kwa hiyo tunalijua hilo pia na tumewaandaa pia wachezaji wetu katika hilo.
Kuna nyota wote ambao mtawakosa kwenye mechi hii?
Ya, wapo wawili wana matatizo ya kifamilia, lakini watatu ni wagonjwa.
Ni nani?
Banka ni mgonjwa, Abdurazak ni mgonjwa na Idi Faljara ni mgonjwa. Lakini Brace na Nahimana bado wana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo tutawakosa watu watano kwenye mechi hiyo ambao nafasi zao pia zimeshakuwa covered na wachezaji tulionao. Sababu tuna wachezaji karibu 30. Kwa hiyo we hope kwamba hawa wasipokuwepo waliopo watawakilisha timu kama ambavyo tulicheza kwenye mechi iliyopita.
Sawa, umezungumzia wakati unaelezea mchezo ukisema kwamba Simba ni yani wanavyocheza ni kama wanavyocheza Yanga kutokana na aina yao ya uchezaji. Tumeona katika mchezo uliopita ambao mmecheza na Young Africans pale Dar es Salaam, tulimwona Lusajo alianzia pembeni, alafu Kiwelu Junior akawa anacheza kati pale pamoja na Molinga, lakini Lucas Kikoti alianzia nje. Pengine mtaingia na utaratibu ule ambao mmetumia kwenye mchezo kwa maana ya kwamba Simba na Yanga zinafanana kwenye uchezaji wao, ama mtakuja tofauti na vile ambavyo mmecheza mchezo na Yanga?
Hizi timu zinafanana kwenye uchezaji wao, lakini zina type tofauti ya wachezaji. Kwa hiyo kila mechi ina game plan. Game plan ya kwetu dhidi ya Yanga inaweza kuwa tofauti na dhidi ya Simba, pamoja na kwamba Simba na Yanga wanafanana katika uchezaji. Kwa nini? Kwa sababu aina ya wachezaji wa Simba walionao wana quality tofauti na aina ya wachezaji waliopo Yanga. Kwa hiyo plani yetu itafocus zaidi kutokana na mechi tunayoenda kucheza. Kama Yanga wana ama ni kama Simba wana watu ambao wana viungo wengi, wanaweza kucheza namna hii, tunajua namna gani ya kuweza kuwakabili. Kwa hiyo usitegemee kwamba kwa sababu last game labda hawa wakucheza, hawa walianza, hawa, itategemea, yani selection ya wachezaji kwenda kwenye mechi inategemea na aina ya timu tunaenda kucheza nao na mahitaji ya mechi husika. Ndio yanayo determine kwamba mechi hii ni lazima tuanze na huyu, mechi hii lazima tuanze na huyu.
Sawa, nizungumzie pia Lusajo. Kuna mechi iliyopita mmemchezesha pembeni kipindi cha kwanza, akacheza pembeni, kipindi cha pili akaja akacheza kati. Anakuwa ni hatari zaidi ama anakuwa anawafaidisha zaidi Namungo akiwa eneo lipi? Eneo la pembeni ama akiwa katikati?
Inategemea anacheza na timu ipi. Kwa sababu aina ya mechi ndio inayo determine huyu akicheza huku anaweza akatupa msaada zaidi au akicheza hapa anaweza akatupa msaada zaidi. Kwa hiyo hatui specific kwamba kwenye mechi hii ni lazima Lusajo acheze huku, mechi hii lazima, hapana. Aina ya mechi tunazocheza ndio zinazo determine aina ya wachezaji tutakaowatumia kutokana na position. Yaani tunaamini akicheza kwenye position hii, kwenye mechi hii anaweza akawa na madhara zaidi kuliko akicheza kwenye nafasi hii nyingine. Yeah.